Ni ukatili ndivyo unaweza kuuelezea kitendo alichokifanya Kitonyo Mwita, mkazi wa Musoma mkoani Mara, jinsi alivyowaua watoto wawili, kiini kikiwa ni kurudishiwa ng'ombe aliotoa kama mahari ya mwanaye. Tafrani hiyo ilianza pale mtoto huyo wa kiume alipofariki dunia muda mfupi baada ya kufunga ndoa na baba akamwomba mjane aweze kumuoa. Alipokataa, alimrudisha kwa wazazi wake na kutaka arejeshewe mahari yake. Mwita aliyetekeleza mauaji hayo Agosti 18, 2018. Jopo la majaji watatu wa Mahakama ya Rufani lililoketi Musoma wameyaita mauaji hayo ni ya kikatili pale walipomuua Bhoke Magweiga mwenye umri wa miaka 6 na Petro Magweiga mwenye umri wa miaka 2 kwa kuwapasua mafuvu kwa nondo. Katika hukumu ya rufaa walioitoa Julai 26, 2024, jopo la majaji hao Shaban Lila, Pantrine Kente na Leila Mgonja walisema adhabu ya kunyongwa hadi kufa aliyohukumiwa na Mahakama Kuu ya Musoma Oktoba 15, 2020 ipo sahihi. Shahidi wa nne upande wa Jamhuri Magweiga Mugendi aliambia mahakama kuwa mtoto wa Kitonyo Mwita alimuoa mtoto wake Robi, na ili kutimiza masharti ya kimila mrufani huyo akalipa mahari ambayo ni ng'ombe sita. Kwa bahati mbaya, katika kipindi kifupi cha ndoa yao mtoto wa Kitonyo alifariki dunia kwa ajali jijini Mwanza na kumwacha Robi akiwa mjane. Ndipo mrufani alimwendea Robi akimshawishi akubali amuoe kama mke wake mpya. Robi akakataa ombi hilo la baba mkwe wake, jambo lililomuudhi Kitonyo, akaamua kumrudisha kwa wazazi wake. Kwa kuwa Robi hayuko tena kwenye familia yake, mrufani akataka arudishiwe mahari aliyomlipia mwanaye. Shahidi huyo akaeleza mahakama kuwa alifanikiwa kurudisha ng'ombe watano kati ya sita na akaahidi kummalizia ng'ombe aliyebaki atakapokuwa amepata. Ahadi hiyo inaonekana haikumpendeza mrufani, na kwa mujibu wa shahidi huyo alizungumza maneno machafu yaliyomaanisha shahidi huyo wa nne alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mama yake mzazi. Kauli hiyo ilimuudhi mke wa shahidi huyo Mary Mugendi aliyekuwepo nyumbani hapo. Alimwambia mrufani angewaita polisi. Hapo ndipo mrufani alipotoa panga na kumjeruhi nalo Mary miguu yote miwili. Hata hivyo, shahidi huyo alieleza alifanikiwa kumnyang'anya Mwita panga hilo na kumpa mkewe Mary aliyekwenda nalo kushtaki polisi. Baada ya kuona amenyang'anywa panga, mrufani akakimbilia barabarani na kurudi na kipande cha nondo alichopewa na mtoto wake Chacha Kitonyo na kwenda hadi nyuma ya nyumba alipokuwa akicheza watoto wa Mugendi. Huko alimshambulia Bhoke Magweiga mwenye umri wa miaka 6 kwa nondo mara mbili kichwani hadi ubongo ukatokeza nje ya fuvu kutokana na ukubwa wa pigo aliyompiga. Baada ya hapo, mrufani alikwenda kumshambulia kichwani mtoto mwingine Petro Magweiga mwenye umri wa miaka 2 na kumpasua fuvu, na kutokana na mashambulizi hayo Bhoke alifariki dunia papo hapo, wakati Petro alifariki alipofikishwa kituo cha afya Ikizu. Shahidi wa tatu Dr. Mathdeus Kagumila alifanyia uchunguzi miili ya watoto hao, alibaini Petro alikuwa amepigwa na kitu butu kichwani. Shahidi ya tatu Dr. Methodius Kagumila alifanyiwa uchunguzi miili ya watoto hao, alibaini Petro alikuwa amepigwa na kitu butu kichwani na ubongo ulikuwa ukitoka. Hivyo hivyo kwa Bhoke alimuumiza vibaya kichwani na ubongo ulikuwa unaonekana. Baada ya mahakama kusikiliza ushahidi wa mashahidi wote wa upande wa jamhuri na utetezi wake, Jaji Zephyrin Geleba alimtia hatiani kwa mauaji ya kukusudia na kumweleza kuwa adhabu yake kwa muuaji anayetiwa hatiani huwa ni moja ya kunyongwa hadi kufa.